On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha. Kwa upendo tu.
samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu,
Samehe sababu umesamehewa.
samehe, umesamehewa, oh, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah, ndiyo silaha, yeah, kwa upendo tu,
Kwa upendo kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha, upendo.
Karibu sana, na kama umefungua TV yako, hii ni Chomoza ya Clouds TV. Mungu ni mwema. Wiki nyingine katika mwezi mpya, mwezi wa 8. Da, muda wa mwezi mwaka ushaisha. Anyway, karibu sana Pastor Sizo.
Asante sana. Yeah.
Mwaka umeisha kabisa.
Hivi umeisha.
Kwa sababu kama huu ni mwezi wa 8, na maana tumebakisha miezi mingapi?
Mm.
Miezi minne.
Yeah.
Miezi minne katika mwaka.
Miezi minne. Mm.
Da? Hivi miezi minne mtu anaweza akafikia target yake?
Mm. Anaweza kufikia kwa wiki moja, sio miezi minne, kwa siku moja pia, sio akiamua, ikiwa imepangwa hivyo.
Lengo kwa wiki moja, kwa siku moja akiamua.
Usijikamue sana, fanya tu, lakini ikiwa imepangwa hivyo siku moja, na sio siku moja ni nyingi sana, sekunde moja, na sio tu ukiwa wewe umepanga, ukiwa umekubaliana na Kristo vizuri, basi vinawezekana vyote.
Kwa hiyo usiangalie miezi minne, sijui Apostle the Marketplace.
Inategemea na alichokuwa amekipanga. Kwa mambo hata ingetokea vipi, hawezi kutokea hapo. Ndani ya miezi minne.
Bila miezi?
Ndani ya miezi minne. Kama kwa mpango mwaka upate mtoto na mpaka sasa hamna chochote. Ah, hiyo subiri mwakani.
Huyo mtoto. Mtoto ana miezi 9.
Yes, ndio anasema hata haiwezekani. Hapo tujipange mwakani tena.
Aya, naona leo mafootball nini? Kunini?
Tuko hapa. Leo kwanza ni finali Ndondo Cup na tuko hapa kwa ajili ya kusupport sports. Wako
Sasa mbona umevaa nguo ambazo wengine zinawakera labda? I don't know. Sijui, lakini mbona umekuwa bias au nini?
Kukereka ni mtazamo tu. Mwingine anakereka kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya chama chake haipendi hiyo rangi. Lakini mwenyewe pia nimevaa kwa kujikaza sana.
Mimi mwenyewe hii nimevaa kwa kujikaza, lakini nikamwambia G asubuhi hapa.
Mimi unajua mimi
Hii Kameruni ile South Africa.
Hivi ni South Africa.
hiyo South.
Ah, okay. Nikamwambia G hapa, nikamwambia G mimi kwa kweli hii hapana.
Hiyo va South hapa ni mimi Cameroon. Lakini yes, then kwa rangi.
Wewe umevaa Cameroon kwa rangi. Yaani umejikaza sana.
Bongo mimi ni Simba Sports Club. Uingereza mimi ni Man U.
International. Okay.
Kwa sababu ya Uafrika Cameroon sawa. Kwa hapa nimevaa nchi, yani rangi na mwenyewe siangalia angalia sana. Rangi na allergy nayo sana.
Kwa hiyo mimi nifikiri kuna watu wanajichukulia utukufu, kumbe Sam bwana.
Hiyo hawajui kabisa. Simba Sports Club. Siku yetu tarehe 8 hapo.
Aha. Imekuwa vizuri.
Wapo watu ambao wanadhani kwamba ukiwa unamjua Kristo huwezi kucheza mpira, huwezi kushiriki kwenye mpira,
Ukiwa unamjua Kristo, huwezi kushiriki mpira, huwezi kucheza mpira.
huwezi kufanya vitu vyenye vipaji.
Mimi nafikiri Kristo ndio the greatest of excellence. Yaani mwisho wa kipaji chochote ni Kristo. Yaani na maana mtu akiwa na kipaji chake ambacho anaamini ni chake, ukiona anaenda juu kabisa kabisa kabisa. Of course aliye na Kristo atakwenda juu zaidi kuliko wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndio mwisho wa excellence zote. Kama ni mcheza mpira, basi utamuona anacheza mpira katika level ambayo wengine wote hawachezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile spirit of Christ ndani yake.
Spirit of excellence.
Spirit, now you are talking. The spirit of excellence. Ile roho ya ubora wa hali ya juu sana alionayo Kristo. Kama alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakuna tatizo, yani hakuna tatizo, hakuna shida mtu aliyemjua Kristo kucheza mpira, kuangalia mpira, kufanya nini, no, no, no. In fact anafurahi. Mimi ninavyoona na ninavyoshuhudiwa, nashuhudiwa ndani yangu na Kristo huyo huyo kwamba anafurahia anapomwona mtoto wake anaonyesha the highest level of excellence katika vipaji alivyonavyo, iwe kwenye mziki, iwe kwenye mpira, iwe kwenye chochote, kwenye business, kwenye nini, yeye yuko proud kwamba wow, that's my brother. Yeah.
Ndio kuna kwenye Waebrania pale nadhani 11 kama sijakosea, anasema hata Mungu aoni haya kuitwa Mungu wao. Yaani God feels proud.
Yeah. Yeah.
Sasa bwana huyu bwana Mungu wake bwana Mungu sasa jamani nitia aibu sana, nitia aibu kichizi. Hamna hata lamana analofanya duniani. Sasa Mungu anajisikia haya, wengine ana
Kabisa. Anafurahi sana, anafurahi sana. Kwa hiyo mimi niwaambia hata mtu mmoja anayetutazama kama yeye ana kipaji especially cha mpira leo ambao inazungumziwa hapa, Ndondo Cup, ndio nimesema Ndondo Cup.
Ndondo Cup.
Ndondo Cup. Basi niseme kwamba wanatakiwa wamjue Kristo kama wanataka kufanya ile kazi. Kwa sababu kuna wengine wanaenda kupiga tunguli. Piga tunguli hapo ndo wanaenda kupiga game. No, huna sababu. It's better chukua timu yako, iingize church. Alafu mwambie pastor, mpiga prayer.
Piga prayer bana.
Tunapiga prayer pale. Njoo pale Stakishari. Ukishafika pale kabla mjaenda Ndondo Cup, muingie pale kwanza kuna club, alafu tunapiga prayer. Alafu tunasema maneno. Ni zaidi ya tunguli mzee.
Basi ile jambo letu tulikuwa tumeongea asubuhi hapa, tuweze tukakushirikisha hapa kabisa. Umekuwa mtu wetu sana Pastor Caesar. Ngoja kwanza nikupange kwanza.
Sawa.
Umekuwa mtu wetu sana tangu tulipokuwa tunafanya gospel sasa ile nini, hata kabla ya hapo tumekuwa pamoja sana. Sasa asubuhi tukasema hivi, kwa nini tusianzishe Chomoza Cup?
Chomoza Cup.
Chomoza Cup tukashirikisha watu kama wafanya ndondo. Mwili wa Kristo watu wanakutana sisi kwa ajili ya maombi, sisi kwa ajili ya mikesha, sijui nini, sisi tutafuta engo yetu.
Chomoza Cup.
Yes. World Spirit Ministry wanacheza pamoja labda na Anglican Tabata.
Yeah.
Sijui nani anapiga pale mpira.
Alafu pastors lazima wawepo.
Pastors lazima wawepo pale. Kabla pale
Sikumbuki nilikuwa nacheza namba ngapi. Ngoja nikumbuke.
ndio hivyo hivyo. Hata kucheza dakika 5 kama bonanza, amekimbia kimbia hivi. Alafu for the very first time yani pastor huko anampa mkono pastor wa kule, anambia vijana wametukutanisha hapa.
Yeah.
Tunapiga pale.
Hiyo nimeipenda sana.
Basi ndio sasa tukuzie kabisa hii kesi. Tutakuja kuyajenga vizuri kwa maana tuweke pale kwamba Grace Product, one of the sponsors, Gomez Ugea.
Haina maneno. Hiyo granted.
Fine.
Limepita hilo.
Hilo lishapita.
Limepita kasaini.
Nimesaini.
Mkuu amesha saini.
Spirit zilishawasiliana hapa.
Ah!
Ilishaisha.
Mbona siku kama imeanza vizuri sana leo.
Imeisha.
Imeisha hilo, eh? Yaani kama naiona spiritual minutes inaenda kupiga pale na Sabato.
Chomoza Cup.
Sasa kila siku hapa mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, kama sikomae kwake. Tukutane uwanjani pale. Hata kama umefungwa lakini utakuja hapo na amani, una exercise pia kile ulichokuwa nacho.
Mito ya Baraka wanakutana pale na spiritual minutes. Hatari wewe. Eh?
Na tunaupiga mapastors, tunaupiga. Bishops wote nafikiri mnanitazama, bishops, maaskofu, ndio maaskofu, mabishop, wachungaji wa nchi hizi mnanitazama.
Wachungaji
Yaani siku yote tunapiga bukta, tunaingia.
Uwanjani.
Tunaupiga.
Ila mtaweza kwenda dakika 90?
Hata dakika 5 ukicheza.
Hata dakika 5.
5 15, Lakini kwa maana kama unacheza pasta pale, ile involvement yako katika lile jambo.
Hata dakika 5 tu unakuwa unapiga tu. Mi timu yangu kali.
Umoja wetu wa vitu vingi.
Na mimi najua pastor ana timu, ndio maana ala sina shida.
Timu yangu kali. Timu yangu ni kali.
Sawa, tuanze ligi ndio tutajua timu gani kali.
Ana timu.
Basi sawa.
Limepita hilo.
Imepita, imekaa sawa.
Karibu sana pastor. Ah, safi sana.
Asante sana sana. Imekaa vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo sana, na nashukuru Mungu hata kwa ajili ya Ndondo Cup. Kwamba imeweza, mimi nimeisikia muda mrefu mpaka leo bado ina nani, maana yake ni kwamba Mungu ana mpango nayo tu mkubwa tu, ikiwepo na leo kuiamsha hivi ilivyoamka. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi. Umefanya hii nchi imekuwa salama sana. Lakini nawashukuru wananchi wa Tanzania ambao wamesababisha hii nchi kuwa salama zaidi, hasa walipa kodi.
Ndio. Kweli.
Yaani leo ninafikiria nimesikia tu moyoni na Roho Mungu amenishuhudia, nishuhudie, nishukuru tu kwa walipa kodi. Yaani kama wewe unalipaga kodi kwa in any way, umenunua sijui msabuni, umenunua sukari, umenunua, umeenda kwenye gari, umeweka mafuta, umelipa nani ankara zako vizuri, kila kitu umeweka vizuri cha kodi. Yaani wewe Mungu wangu wa mbinguni ambaye ni Kristo yuko ndani yangu ameniambia niseme na kushukuru kwa sababu umeifanya nchi hii iwe salama. Bila hela nchi hii haiwezi kuwa salama.
Kweli kabisa.
Polisi atalipwa nini?
Ndio.
Magari ya polisi yatazungukaje kufanya usalama?
Ndio.
Kwa hiyo ni washukuru na nikusisitize wewe, amenishuhudia Kristo niseme jamani, lipa kodi kwa usalama wa nchi ili tuendelee kusema tu haya maneno hapa, mambo yaende. Hivyo jisikie fahari kulipa kodi.
Jisikie fahari kulipa kodi.
Basi, yani hilo ndio neno ambalo nimesikia kutoka ndani yangu, neno la siku.
Amen.
Kama anavyojisikia fahari kulipa tuseme nini?
Amen.
Kulipa pesa kwa ajili ya kulipia karo ya watoto shule.
Jisikie hivyo kwamba unajisikia unapolipa karo ya mtoto kwamba mtoto anakwenda kusoma.
Najisikia hivyo.
Then na wewe ujisikie fahari kulipa kodi katika namna yoyote ile kwa sababu unaiwezesha nchi kwenda hivyo.
Kabisa, kabisa.
Basi. Kwa hiyo nikushukuru wewe mtazamaji, ni mshukuru mke wangu mpenzi, daktari wangu.
Amen. Hapo nashika mkono.
Hiyo ni mimi mwenyewe.
Na hii ni wewe sasa. Hii ni jambo binafsi.
Nimshukuru daktari wangu kwa kunifanya niko hapa, niko na amani kabisa kabisa. Mungu ni mwema sana, na viongozi wote wa nchi Mungu amewabariki mno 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 mno.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Some last week tumezungumza maneno. Tumezungumza maneno hivi, tukafika mahala tukasema bwana leo hebu tuje tujadili tu Mathayo 24. Digital iko.
Digital ipo.
Digital iko. Leo tunatembea tu humo.
Mathayo
Tarehe 24, lakini kahawa inahusika sana.
24 mstari wa
Mathayo 24. Tunaanza mstari wa kwanza, lakini tuzungumze kidogo kwanza.
okay, Matthew 24 mstari
Mathayo 24:1 anasema kwamba nitasoma, lakini last time tulipoishia tukasema tukawa tunajaribu kuondoa vitu fulani fulani ambavyo vina utata. Tuliviondoa ondoa, lakini kati ya moja ambayo tulilizungumza ambayo lilitupeleka huko kote ni ile Yohana 16 inayosema mimi naenda zangu kwa Baba wala hamtaniona tena.
tena
Ile neno wala hamtaniona tena, wewe tulizungumza na wewe, kuna maneno fulani ukaleta hivi ya Kiswahili, sijui muktadhi, sijui umefanyaje, sijui bwana Sam, bwana wewe bwana muktadhi, sijui umefanyaje. Sasa hapo ndio nataka tuchukulie kutokea hapo. Lakini kabla hatujaenda 24, hebu tupande juu kidogo 23.
23.
23 juu kidogo tu. 23 tuanze kusoma. 23 unajua ni sehemu ambayo Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi, hasa Mafarisayo, akiwakemea, ole wenu Mafarisayo. Katika sehemu ambayo amesema ole, kuna ole za kutosha kwenye 23. Kuna ole 1 2 3 4 5 6 7 bwana, ole 7 au 8 amezizungumza kwenye 23 peke yake.
23 pekee.
Sasa hebu anza kusoma 23 mstari wa 29. Tuanzie hapo afu tushuke, afu tunaenda huko mbele.
23:29 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka.
Unasikia? Enyi nyoka wana wa majoka. Akina nani hao? Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo.
Waandishi na Mafarisayo
Enyi nyoka wana wa majoka.
na majoka.
Waandishi na Mafarisayo ni watu gani? Wayahudi. Waandishi na Mafarisayo wako kwa Wayahudi. Kwa hiyo anaongea na waandishi na Mafarisayo, nyoka wana wa majoka ambao ni Wayahudi. Endelea.
Enyi nyoka wana majoka, mtakimbiaje hukumu ya Jehanamu?
Unasikia? Hapo washaingiza kitu kingine. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Endelea.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwana wa haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu pa madhabahu.
36. Hiyo ndio point yangu.
Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Hello. Msikia alichosema? Amin nawaambieni, mambo haya yote, yapi yote? Ya ninyi kutumiwa manabii na kuwaua na kuwafanya nini na kuwafanya hivyo, mambo haya yote yatakuja katika kizazi hiki. Ana maana gani? Sawa. Ana maana gani? Anasema sawa. Nichukue mfano gani? Sio niseme sema kitu chochote afu sema labda kwenye situmia sentence ya mwisho aliyoisema yeye. Maana nikisema mimi labda naweza nikawa sijaidhani vizuri. Yaani sema kitu chochote afu useme kwamba mambo haya yatakuwa katika kizazi hiki. Afu upate picha unataka kumaanisha nini?
Mambo ya kutumia pasi ya mkaa kwa Watanzania mwisho ni kwenye kizazi hiki.
Ya maana nataka useme sana. Nilijua utasema kitu sahihi sana. Na umesema kitu sahihi. Mambo ya kutumia pasi ya mkaa. Yaani maana yake nini? Mambo ya kutokuwa na umeme kwenye manyumba. REA, unaona REA inapopiga kazi huko. Anasema mambo ya kutokuwa na umeme kwenye nyumba yatakuwa mwisho kizazi hiki. Maana yake nini?
Maana yake nini? Wewe sasa niambie maana ya wewe uliyozungumza, maana yake nini?
Watu wote waliokuwepo wakati hilo neno likitamkwa, kurudi nyuma ndio ilikuwa mwisho. Yaani mfano kama hilo neno limetamkwa mwaka 92. Kwa hiyo mtoto alizaliwa mwaka 92 kurudi huku nyuma ndio tuseme ilikuwa generation ya mwisho kutumia pasi ya mkaa. Tunategemea kuanzia 93 ni umeme wa REA kwenda mbele.
Kwenda mbele. Au nikizungumza okay, unaweza ukasema mwisho 92, lakini wale waliozaliwa 92 tayari wapo, wanaweza kuendelea kuwepo kwa sababu bado ni kizazi kile kile, wakaona kabisa.
Kile kile wakaona kabisa umeme unaongezeka
Kwa hiyo unaweza kuwapa umri gani mbele?
70, 80, tuseme kama life span yetu labda tuseme 100.
70, 80 kama au 100 maximum, tuseme 100. Kwa hiyo tunasema, kwa hiyo anaposema kizazi hiki anamaanisha range kuanzia muda anaouongea uliopita, muda anaouongea na miaka 100 mbele. Ushanisoma?
Kwa mfano wa REA.
Ehe. Ehe. Na kwa hiyo sasa twende sasa kwenye sentensi za Yesu katika alivyosema sasa. Isome sasa 36 vizuri.
Amini nawaambia mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Ehe. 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 Mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Yote aliyozungumza hapo nyuma yatakuja juu ya kizazi hicho alichokuwa anaongea nacho wakati ule. Enyi waandishi na Mafarisayo, kuna watu wanaongea nao, anawaona, wanamuona. Anawaambia ninyi haya yote niliyoongea yatakuwa juu ya kizazi hiki. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimekuja nimesema tusome 23? Nilikuwa nataka kwanza huyu mtu wakati tunaanza kusoma 24 ajue yote tutakayosoma kwenye 24. Tunaenda nayo yako katika kizazi ambacho Yesu alikizungumzia. Na ukiona unaanza kutoka nje ya hicho kizazi, anza kujiuliza kwa nini unatoka. Ujihoji kwa nini unatoka, ili urudi kwenye track sahihi. Sasa tuanze kusoma 24.
Moja. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake akamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasimama hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Unasikia? Wamesimama tu hekaluni, wamesimama. Inaenda tu polepole kwa sababu ya mtu mmoja ambaye yeye hana ufahamu mkubwa sana kama huyu mwingine aliye pembeni yake. Kwa hiyo lazima niende nao sawa. Anafundisha hekaluni. Maneno haya kwenye 23 alikuwa anaongea akiwa hekaluni. Baadaye anatoka nje ya hekalu. Wanafika nje, wanafunzi wake wanamwambia kuhusu hekalu. Kwa sababu hekalu ni kitu ambacho kilikuwa kina ushuhuda mkubwa, yani kina uonyesho, utalii au ni kushangaza, kitu kama hicho. Watu walikuwa wanatoka duniani kote kwenda kuangalia hekalu tu. Sasa wanafunzi hivi lile jengo lilikuwa linastabisha, linashangaza kiasi gani? Yesu amezaliwa pale. Hata wakati wako na mama na mama yake na baba yake Yusufu ambaye alikuwa ni nani wa Maria. Kuna siku walimtafuta wakamkuta hekaluni. Si ndio? Lakini bado wanafunzi wake wanakuja wanamshangaa, wanamwambia eti bwana umeliona ile? Yaani kana kwamba hajawahi kuliona. Kumbe ni jengo ambalo linawezekana lilikuwa ni jengo ambalo kila siku mtu anawezekana anakuwa kama hajaliona siku iliyopita. Kila siku analiona kwa upya. Kwa hiyo hawa wanamshangaza Yesu kwa kumwambia angalia hii kitu ilivyokuwa sio ya mchezo. Alafu Yesu anasema hivi, sasa mimi nawaambia hivi, haya mnayoona, ili jengo mnaloliona, hili jengo mnaloliona halitasalia jiwe juu ya jiwe. Anamaanisha nini anaposema halitasalia jiwe juu ya jiwe? Nataka tu tunazungumza hivi ili mmoja ambaye yeye hana ufahamu mkubwa kama huyu mwingine apate tu kutuelewa. Anaposema halitasaliwa jiwe juu ya jiwe anamaanisha nini?
Kubomoka.
Kubomoka. Very simple. Yaani anakuambia mnaliona hili jengo, hili litabomoka na hakitabaki hata kitu kimoja hapa. Endelea kusoma.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya? Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hata.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraha wakisema, tuambie mambo hayo yatatokea lini?
Sikiliza. Sikiliza hapo sana pole pole. Tuambie mambo hayo yatatokea lini? Mambo gani? Ya halitasalia jiwe juu ya jiwe. Haya mambo yatatokea lini? Yaani wanashangaa kwamba jengo kubwa, jengo zuri, jengo la thamani, jengo lililojengwa miaka mingi Linawezaje kubomoshwa lote likaisha? Hilo liliwashangaza sana. Kwa hiyo wanataka kujua haya mambo yatakuwa lini? Mambo gani yatakuwa lini? Da jengo kubomoshwa. Lakini mbele hapo anazungumza tena haya mambo haya yatakuwa lini, yapi? Hebu endelea tena hapo.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Jengo la pili hilo. Mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Yesu amezungumza habari ya halitasalia jiwe juu ya jiwe, lakini hao wameenda mbali zaidi. Wanahusisha halitasalia jiwe juu ya jiwe na kuja kwake. Anasema nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Endelea.
na ya mwisho wa dunia?
Wakaenda mbali zaidi. Wasema hii issue ya halitasalia jiwe juu ya jiwe inahusishwa vile vile na mwisho wa dunia. Itakuwa lini? Hivi vitu vitatu vilivyo pamoja vitakuwa lini? Kubomoshwa kwa hekalu, kurudi kwa Yesu, mwisho wa dunia. Hivi ni vitu vitatu vinazungumzwa tofauti, lakini vyote vinatokea kwa wakati mmoja. Vitakuwa lini hivi vitu? Tunataka utuambie haya maneno. Tunataka tujue. Tunataka tujue haya mambo yanakuwaje. Tuendelee kusoma polepole.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Hapa anapozungumza wengi watakuja kwa jina langu wakasema mimi ni Kristo. Watu wengi wanafikiri kwamba kuna mtu mmoja atakuja physically atasema mimi ni Kristo. Lakini amesema watu wengi watakuja kwa jina langu. Anapozungumza habari ya watu wengi watakuja kwa jina langu, hana maana kwamba atakuja kwa jina mimi akasema mimi naitwa Kristo. No. Jina lake Yesu ni neno la Mungu. Watu wengi watakuja kwa neno la Mungu wakisema mimi ni Kristo. Akizungumza habari ya Kristo, tumesoma juzi akasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo. Kwa hiyo watakuja na hayo maneno wakizungumza kwa habari ya Kristo. Kwa hiyo anasema watu wengi watakapokuja hivyo, angalieni mtu asiwadanganye. Wakija na hayo maneno, angalieni mtu asiwadanganye. Na leo kanisani maneno mengi yanazungumzwa, lakini yeye ameshaonya mbele tangu zamani, anasema angalieni mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu. Endelea sasa, twende pole pole.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msistushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao
Sikiliza. Sikiliza huo mstari wa 9. Sikiliza huo mstari wa 9 vizuri sana. Usome pole pole huyo usikilize. Soma 9 vizuri. Wakati huo,
wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Mpate Unasikia mstari wa 9 ulivyosema sawa? Nanyi mtapata dhiki, Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Unasikia haya maneno? Sasa haya maneno ukiangalia ndio yale ambayo aliyazungumza kwenye 23. Akisoma 34 23. Ngoja niisome.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi
Angalieni. Natuma kwenu manabii.
natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Unasikia? Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia Wafarisayo. Ninyi mtawafanya hivi manabii, mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Yesu alipoondoka kwa Mafarisayo, wanafunzi wake wamekaa na Yesu amekaa na wanafunzi wake. Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mtapigwa na Mafarisayo. Lini watapigwa hawa na Mafarisayo? Unajua Yesu anaongelea kipindi hapa. Haya mambo haya yatatukia lini ya kubomoshwa hekalu? Yatatokea lini haya mambo ya kubomoshwa hekalu? Wanafunzi wake wanahoji. Anaanza kuwaambia, mtakapoona mnapigwa, mjue ndio wakati wa kubomoshwa hekalu. Wakati gani mtapigwa? Ni ule wakati ambapo nilikuwa nawaambia wale maandishi na Mafarisayo wanafiki kwamba ninyi mtawatuma kwenu manabii naye mtawaua, mtawasulubisha, mtawafukuza katika masinagogi, mtawafukuza mji kwa mji. Kipindi gani hicho kitakuwa? Kizazi hiki hakitapita haya mambo yote yatokee. Kizazi hichi ni kipindi gani? Kuanzia sasa hivi hata miaka 100 mbele.
Hivi sijui kama naongelea eleweka sana au nimeongea
Nakufuata.
uko na mimi.
Tuko pamoja hapo.
Jimmy sijui bwana kama uko na mimi.
Tuko wote pamoja.
Naona umetulia yani.
Ndio maana mimi kazi yangu ni kusikiliza.
Una digest.
Yaani na digest. Sinaga shida.
Sasa najaribu kutafuta, najaribu kuestablish, sitafuti, I know. Najaribu kuestablish truth, kweli kuhusu hichi ambacho siku zote tumekuwa tunaambiwa visivyo. Sasa hivi nataka tukiongee kilivyo pole pole kama wanafunzi.
Sawa.
Tuendelee, tuko kule kwenye 24:10.
Ninyi ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndipo. Kudanganya wengi. Stop. Haya maneno Sam, Yesu aliyazungumza lini? Kipindi gani alizungumza? Mwaka gani labda?
Miaka 2000 iliyopita.
Miaka 2000 iliyopita.
Yes.
Kwa hiyo tuchukulie kama mwaka, tuseme anaweza kama aliongea labda mwaka 30,
31 au 32.
31 au 32 au 33.
Sasa tatu ndo alikufa. Hapo sasa saa 3 Januari hivi labda tuseme.
Tuchukulie hapo.
Sasa kufa saa 3:30.
Amezungumza hayo maneno. Amesema kwamba mstari wa 10, ndipo wengi hiyo nani na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye, sikiliza haya maneno, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Samu, umeokoka?
Yes.
Namuuliza na mmoja anayenitazama hapo, wewe umeokoka? Najua amejibu kama wewe ulivyojibu. Jimmy, umeokoka?
Yes.
Umevumilia hata mwisho?
Mpaka sasa tunavumilia.
Then tuache kuongea kama tumeokoka.
Kwa nini?
Kwa sababu hatuja, yani huyu anasema bado tunavumilia, amesema atakayevumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo tusiseme tumeokoka kwa sababu bado tunavumilia.
Tumeokoka.
Sam, usilete mambo ya muktadhi bwana. Maana unataka kuleta muktadhi. Tuwe wanafunzi Sam, tuwe wanafunzi alafu tunajifunza jambo, tunaliona lilivyo.
Yes. Sawa.
Amesema hivi, hatakayevumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Wewe umevumilia mpaka mwisho?
Mwisho ndo unaendelea kwa sababu mwisho yani
Okay, nimependa hiyo sentence yako. Waga mara nyingi mawakili wakiwa wanahoji hawaongei maneno mengi, wanamhoji tu yule ambaye amekuja kutoa ushahidi, afu wanamwambia hakimu sina swali. Kwa nini? Kwa sababu ameshaona huyu jamaa ashaongea kitu kimeshamalizika, kwamba mwisho bado unaendelea, lakini sentence inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye yani atakayevumilia hata mwisho ndiye atakaye. Maana yake ni kwamba after uvumilivu, after uvumilivu, sio in the process uvumilivu. Sio katika uvumilivu, baada ya uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu bado ni unaendelea. Kama uvumilivu bado unaendelea, hakuna wokovu.
Wokovu upo, ila kuokoka ndio inaweza kuwa hakupo kwa sababu ifuatayo. Tuna jeshi la zimamoto ingawa tuna moto. Unaelewa?
Muktadhi.
Muktadha ndio. Tutakwenda kwenye muktadha. Moto utakapotokea, atu establish jeshi la zimamoto mara baada ya moto kutokea. Kwa hiyo tuseme wokovu ni jeshi la zimamoto. Wokovu upo. Paulo anasema mpaka sasa neema ya Bwana imefunguliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za hizo.
Exactly. Exactly.
Kwa hiyo
Wokovu upo. Na yeye ndio maana akasema atakaye ataupata kwa sababu upo. Swali langu au swali ambalo sisi wanafunzi wote ambao agizo, mkumbuke kitu kimoja, naomba kitu kimoja tuseme hivi, tuweke roho ya kujifunza, tuweke tu roho ya kujifunza, tusiweke ugumu, tuweke tu hali ya kusema sisi ni wanafunzi tunajifunza tu, tuone, turuhusu tu maneno ya wanafunzi. Mwanafunzi yote anaingia darasani akiwa na misimamo ya formula zake hawezi kumsikiliza yule mwalimu.
Of course.
Kwa hiyo mimi nakusihi acha formulas. Wewe formulas weka pembeni. Uwe mnyenyekevu kama vile alivyosema, uende ukawahubiri wanyenyekevu habari njema. Mtu mnyenyekevu ni yule ambaye yuko tayari kusikiliza jambo likija akalipokea. Kwa hiyo sasa mimi sitaki tu nikufundishe, nataka tu discuss tu. Tuweke tu msingi fulani ambao itatupeleka mahala fulani tukajifunza. Kwamba Amesema atakaye. Wokovu hupo.
Ndio.
Lakini Yesu yuko makini kwenye hili. Labda Kiswahili ndio kimekosewa, lakini kama Kiswahili kiko sawa, imesema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakaye. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakaye. Swali linakuja, je, tumevumilia mpaka mwisho?
Mwisho unaendelea.
Mwisho hatujafika.
Yaani tuko katika kipindi cha mwisho kabisa. Katika siku za mwisho.
Kwa hiyo mwisho, swali, mbona unapenda maelezo sana mengi?
So kwa sababu yeye sasa hivi enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mwisho hatujafika.
Atakayeamini ataokoka. Atakayeamini ataokoka. Ni present tense. Na ndio maana nikasema hivi, kama nilisikia nikaamini, mimi nimeokoka. Andiko si liko fresh hapo.
Sawa. Aha. Hiyo nayo ni sentensi pia imesemwa, lakini hii nayo tuliyoisoma nayo ni sentensi pia.
Kweli hiyo ni sentence ambayo kabisa.
Sasa ndio hiyo tunataka tuizungumzie, tusizungumzie sentensi zote.
Tuzungumzie sentence moja.
Yaani hii ile hiyo na yenyewe hiyo tutaizungumzia. Lakini mimi nataka tuzungumzie hii kwamba hii anasema hivi, na tunaomba tuisome tena.
Okay, twende hiyo. Atakayevumilia mpaka mwisho.
Na dakika moja hapa, na dakika moja hapa.
Naomba tuisome tena
Na dakika moja hapa.
Atakayevumilia.
Na dakika kama 4 hivi. Sikiliza alichosema sana. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio.
Lakini kuna sentensi nyingine inafuata hapa mbele. Mtazamaji mmoja ashaanza kuirukia. Anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Wote.
Kwa hiyo huyu atasimamia hivi. Yaani wanafunzi tumesimamia hivi, injili haijahubiriwa katika ulimwengu wote.
Kweli.
Ni kweli.
Kweli. Sasa hapo maeneo ambayo haijahubiriwa.
Iko maeneo ambayo haijahubiriwa. Na formula ambayo Yesu ameitoa, anawaambia wanafunzi. Haya yote unajua Yesu anayasema, anawapa kwamba itakuwa lini.
Mambo haya yatakuwa lini?
Mambo haya yatakuwa lini. Kwa hiyo hata sisi tunapojifunza sasa hivi tunajifunza tu mambo haya yatakuwa lini, ya kurudi kwa Yesu, ya mwisho wa dunia na kubomoshwa kwa hekalu.
Kama tunaongelea symptoms, dalili.
Dalili itakuwa lini? Amesema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Na okay. Lakini pamoja na kuwa atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka, lakini kuna issue nyingine hapo mbele tena amesema, na habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote. Je, ulimwengu wote wamesikia injili?
Bado.
Bado. Alikuwa anaongea nini? Huku nyuma amesema kizazi hiki hakitapita hata yote yatokee. Kizazi hiki tumedefine mimi na wewe Sam na huyu mtazamaji naye anaweza kushirikiana na sisi kwenye hili. Tumezungumza kwamba kwa wale waliokuwepo na at least miaka 100 mbele, kwa sababu wote watakuwa wameshaondoka, au 120 tuzungumzie hapo, hata 300 mbele.
Hata 300.
Hicho kizazi hicho lazima kiwe kimeondoka. Na Yesu amesema haya yote ninayoyasema kizazi hiki lazima kiyashuhudie. Lakini hapa anasema habari ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Anamaanisha nini? Ufalme, ulimwengu gani? Ni huyu anazungumza kitu gani? Hivyo ndio vitu ambavyo wanafunzi natakiwa tukae chini, tujifunze, tuviangalie, tuvikamate, afu tutembee. Tukishavipata hivi vikakaa kwetu, kila kitu kinanyoka, utaona mambo yote yanakuwa sawa sawa. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, mwanafunzi wetu wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema katika Chomoza ya Clouds TV, ni kwamba hapa ni maneno tu tunajifunza. Kaa vizuri katika mkao wa kujifunza. Lakini next time bwana wewe, hebu kuwa hata na daftari sasa, tuwe tunaandika andika, kwa sababu hili ni darasa kamili. Andika tu vizuri mambo yako namna hii, Bible yako, kila kitu chako, ukae mkao wa kujifunza, uondoe mentality ya misimamo. Yaani ule ufahamu wa kimisimamo uondoe, kaa msimamo ambao Yesu aliusema wa kuwa mnyenyekevu. Habari hizi ni za wanyenyekevu. Kama wewe sio mnyenyekevu, usiwe unafungua nani ya next time neema, kwa sababu huwezi kupokea, utakuwa unapokea laana zaidi kuliko kupokea baraka. Mungu amekubariki sana. Tunakupenda, tunakupenda mno, ndio maana tunaeleta haya maneno. Zaidi sana huyu Kristo aliyo ndani yangu ndio anakupenda zaidi. Lakini vile vile usiache kufuatilia Ndondo Cup inaendelea. Umeiona nafikiri. Ndondo Cup inaendelea, sio dhambi. Dhambi ni kufikiria kwamba Ndondo Cup ni dhambi, hiyo ni dhambi. Lakini ukifikiria Ndondo Cup ni kitu chema, umefanya kitu cha hekima na cha haki. Mungu amekubariki. Tunaelekea Grace Club sasa hivi pale Stakishari Ukonga. Njoo tujifunze zaidi maneno ya ufalme. Habari hizi zinaendelea kuhubiriwa. Mungu amekubariki na amen.
Wale darasa langu la Beroya, wale wachambuzi wa mambo, tuendelee sisi kuzidi kujipanga.
Kwa sababu neno hili sio la kwangu peke yangu, neno letu sisi sote. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelewa kwa habari ya siku ile, basi leo tuingie tena darasani wiki nzima hii tujifunze anapokea siku ile ni lini, anapongelea mpaka mwisho ataokoka, ni aokoka na katika jambo gani?
Yeah.
Ili tukija hapa na Pastor Caesar, mimi pia pamoja na ninyi wa timu yangu na timu ile ya Pastor Caesar, tutakuwa tunajenga kitu kimoja cha kwetu sisi sote katika kuwakilisha kitu chema kabisa katika mwili wa Kristo. Niseme hivi ndugu zangu, leo tumeanza, amesema tunaanza kujenga msingi, na msingi huu ninaamini utakuwa na ghorofa 21. Kwa kila mtu abebe tofali lake, kwa maana kutengeneza siku ile itakuwa lini, na atakayevumilia mpaka mwisho. Kuvumilia nini? Kuvumilia wapi? Ile siku ajayo ni ipi? Na mwisho wa dunia ni upi? Je, kuja kwake ndio mwisho wa dunia? Kama kuja kwake sio mwisho wa dunia, Pastor Caesar ametenganisha hizi partition, kwa maana siku ile, kuja kwake na mwisho wa dunia. Tukutane darasa la Beroya kama kawaida, wachambuzi wa mambo.
Mimi naomba nimkaribishe hapa Madam Flora. Baada ya hapo tutakwenda kutazama Limeni hapa, na baada ya Limeni hapa tutakuja kuzungumza hapa na Dr. Eli. Hili ni darasa la kwake Caesar. Anasema hapa tuko darasani, lazima uwe na kitabu na kalamu kwa ajili ya kuandika, kuendelea kujifunza. Lakini amekusisitiza kwamba akitoka hapa aenda pale Grace Club, Stakishari. Endelea kutazama Chomoza Clouds TV. Mungu akubariki sana. Good morning.
Yeah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja, mi niko naye, maisha ni wangu Yesu. Hey. Ni bebe Kristo Yesu. Yeah. Bebe kwa neema yako Baba. Nibe, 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 ni bebe. Hey. Bebe kwa neema yako.
Mungu mwenye nguvu, wala hatumii nguvu, kazi zake zinadumu milele. Yeah.
Mungu wa upendo, umetufanyia pendo, katufanya kuwa pendo.
Kwa hilo pendo tumeishi pamoja, tunaishi pamoja, wana wa Ibrahimu. Ni bebe Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa neema yako. Yeah, Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa baraka zako Baba. Yeah, ni bebe Kristo. Yeah, bebe Masia, ni bebe Baba. Yeah, ni bebe. Yeah. Ah.
Ya, nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami katika kipindi. Mungu amekubariki sana. Tuungane wakati mwingine. Amen. Barikiwa sana.